Rigathi Gachagua, among other leaders, are present there. Moving on now, on Monday, the High Court declared President William Ruto's appointment of 50 chief administrative secretaries as unconstitutional. Now, in a majority decision, the court ruled that although there was some reasonable public participation in the first complement of 23 CSs, there was no such participation regarding the additional 27. Now, the entire list of 50 CSs was declared illegal due to failure to adhere to constitutional requirement. Our Nyeri-based reporter Clement Masombo was gathering the views of Kenyans in reaction to this ruling. Let's listen in.
Well, very good morning to you indeed. And just a day after that, the High Court ruled that the creation of position of cabinet administrative secretaries, which is of 50 positions, was unconstitutional. And of course, it is a big blow to the Kenya Kwanza administration led by President William Ruto, as well as a blow to those who had been appointed to hold those positions to serve in various departments in the cabinet. And this morning, I want to speak to some of the residents of Nyeri County to get their views on what they actually think about that decision by the High Court. And right away, I'll start by you. Utuambie jina lako, alafu wewe maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi wa mahakama jana kwamba zile nafasi za cabinet administrative secretaries zilikiuka katiba?
Mimi naitwa Mbao, mimi ni mfanyi kazi Nyeri, mfanyi biashara Nyeri. Ile matokeo ilitokea jana kwenye kotini, hatukufurahishwa na hiyo kitendo. Kwa maana hiyo watu walikuwa wafanye kazi. Siasa iliisha, tulichaguana, sasa tunashindwa. Mumeanza kama zamani, hata wakati wa Uhuru ilikuwa tu namna hiyo. Usiende mwenendo ule serikali ya zamani ilikuwa. Hawa watu wataenda wapi? Na tunataka watufanyie kazi. Huwezi sema mimi kama mwendeshaji wa gari hapa ya taksi mimi niende niwe CS huko. Hapana, sijatoshana na hiyo kazi. Wale wamefanikiwa kufanya kazi wafanye kazi, lakini siasa ya shilingi mbili hatutaki Kenya. Kenya iendelee mbele. Sasa tumewachiwa tu Kenya iendelee mbele, sio siasa. Yeah.
Okay, shukran. Na wewe ndugu unasemaje kuhusiana na ule uamuzi wa mahakama hapo jana?
Kwa majina naitwa Martin Wambogo, mimi ni mkaaji wa Nyeri mjini. Jana tuliona kwa runinga kwamba ma CAS ni kama koti ilitupilia mbali hiyo maono, lakini kwangu ningetaka kuunga mkono mwenzangu venye amesema ya kwamba siasa ziliisha. Hakuna siasa tunafanya this time round. Siasa itakuja 2027, na sijui kwa nini, kama maoni yangu mimi kama Mkenya, kama mwananchi wa hii Kenya, tunaona kama ya kwamba kuna mambo inapangwa hapo. Tukiona ni finance bill inakatwa, tukiona ni mambo na levy ya mafuta kuongezwa wanasema si mzuri. Sasa imefika kwa my CASs. Hiyo kitu ni kama hata last time kwenye Uhuru alikuwa anaongoza serikali ya last time walikuwa na CASs. Mbona saa hizi Ruto wanasema si vizuri venye amefanya? Ningetaka kuomba ya kwamba Ruto apatiwe nafasi afanye kazi yake, tumpatie hiyo miaka 5 yenye tulimchagua. Hakuna siasa tunafanya saa hizi. Hiyo miaka 5 ikiisha, tukiona hakutufanyia kazi, hiyo mambo tunatupilia mbali. Na naunga huyo jamaa mkono, cause hata juzi nimeona kwa wenye wako kwa social media, mwezi kama watatu tuliona Ruto akiwa na tingatinga kwa shamba. On the other side tunaona Kioni akiwa na sufuria kwa kichwa. Tukifika mwezi wa 6 tunaona Ruto mazao yake imekuwa mzuri, tumeona mpaka mahindi ziko. Mwezi wa 6 pia tunaona Kioni na sufuria kwa kichwa. Hakuna kitu wanatusaidia. Kama kwa upinzani, wakae kwa upinzani, wafanye kazi yao, lakini tutataki mambo ya.
Well, that's a wrap for KTN News Desk. Thank you for watching. My name is Fathia Mohammed Noor. Inside Sports is up next with Moses Bakhisi.